Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwani. Leo ni siku nyingine tena tunaungana sambamba wewe na sisi kujuzana yale ambayo machache kabisa ambayo yenye faida. Bila shaka kama kawaida, ukimwona Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuko jirani yangu hapa, basi unajua yapo mambo makubwa kabisa unakwenda kuyapata, na haswa elimu kadhalika na kuimarisha afya zetu. Kipindi chako hewani ni Ijue Afya Yako. Kipindi chako hichi kipindi ndio ambacho kitakuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na afya, ikiwa ni maradhi na namna gani tunaweza tukajitibia. Kabla ya kwenda kwa hayo yote, basi twende kwanza tukamsalimie Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na kisha tutajua je, leo tunakwenda kuangalia jambo gani na haswa kwa umuhimu mkubwa wa afya zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo salama, tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam, ndugu mtazamaji, tayari tunaye Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, tumeshapeleka salamu kwake na moja kwa moja. Kumbuka kwamba kipindi chako ni Ijue Afya Yako. Sasa je, leo tunataka tukatazame afya zetu. Kipindi kilichopita tuliona je, ni shida ya mfumo wa upumuaji. Tukaona kuna viungo viwili vinavyohusika kwavyo. Mmoja tukaiona ni mapafu, kadhalika tukaona na moyo. Ukipata shida basi mtu anaweza akapata maradhi ya mfumo wa upumuaji. Sasa je, leo tunaye hapa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Tunataka tukaangalie je, ni aina gani ya madhara ambayo yakiukumba moyo wa mwanadamu, mwanadamu huyu anaweza akapata shida ya upumuaji.
Yalla
Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
yalla yalla.
Kipindi kilichopita tumeangalia moja katika viungo viwili vikubwa ambavyo vinahusika na masala mazima ya mfumo wa upumuaji.
Sahih sahih sahih
Tukauona moyo, kadhalika tukaona na mapafu.
sahih.
Sasa katika upande wa moyo, watu wengi hatufahamu hapa. Je, moyo ni tatizo gani ambalo linaweza likaukumba moyo nasi tukapata tatizo la mfumo wa upumuaji?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, swali lako ni mujarabu sana.
Naam. Naam.
Miongoni mwa matatizo ya moyo ambayo hayo yakimsibu mwanadamu yanaweza kupelekea suala zima la shida au matatizo ya upumuaji, kuna kitu kinachoitwa indihasul qalbi.
Naam.
Tunapozungumza indihasul qalbi, maana yake ni fartu sawail haula alqalbi, maana yake ni kuzidi kwa vitu vinavyoitwa sawail. Sawail ni kimiminika, kwa maana ikiwa ni damu au maji au mafuta, lau yatazidi katika pembeni ya moyo wa huyu mwanadamu, hili linawezekana likapelekea tatizo la upumuaji kwa huyu mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Na hapa nataka niingie kidogo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam. Naam.
Tunapozungumza indihasul qalbi, kwa maana moyo kuzungukwa na sawail, maana yake ni nini?
Naam.
Tunasema huwa dhaghtu ala alqalbi yusabbibuhu dam au sailu alladhi yatarakamu fi tamur.
Naam.
Kimaarifa tunasema ya kwamba Huu ni mgandamizo, tena mgandamizo ambao bila shaka unaweza kujitokeza mgandamizo huo katika kugandamiza moyo, na hii inakuwa ni kwa sababu ya damu ambayo iliyozunguka katika sehemu za moyo au sawail au kimiminika kilichozunguka sehemu ya moyo ambayo kimeambatana au imetarakam imesheheni katika sehemu inayoitwa atamur katika moyo wa huyu mwanadamu. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapoizungumzia atamur, yani ni ule moyo wa mwanadamu.
Naam. Naam.
Na katika moyo wa mwanadamu umezungukwa na ngozi. Ile ngozi ndio tunaitwa nini?
Naitwa tamur.
Atamur, ambayo hii ina kazi maalum. Miongoni mwa kazi zake ina kiwango kidogo cha mafuta kwa sababu ya kuzuia moyo wakati unatanuka na kusinyaa usipate misugu, yani usisuguane ukapata infection za aina yoyote. Huyu ni Mwenyezi Mungu ameumba katika utaratibu huu ili kadhalika tupate usalama wa kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa lau kama hii ngozi ambayo ina kiwango cha mafuta cha kufanya moyo utanuke na kusinyaa vizuri bila kutengeneza msuguano, maana yake sasa kama pata kitu kinachoitwa sawail, hii inaweza ikatengeneza dhaghtul qalb, kwa maana mgandamizo katika moyo, jambo ambalo linaweza likapelekea kitu kinachoitwa dhiqun nafas, kwa maana shida katika mifumo ya upumuaji katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Naam. Upumuaji.
Sasa iwapo kama huyu mwanadamu atafikiwa na hali ya namna hii, tunasema wayuathiru hadha al-ittirabu fi qudrati alqalbi ala dakhi dam. Mmoja katika mashaka yake ni kwamba huu moyo wa mwanadamu utapatwa na madhara, madhara ambayo yatakaopelekea huu moyo wa mwanadamu utashindwa kufanya kazi zake za kusukuma damu vizuri katika mwili wa huyu mwanadamu, mimma yuaddi ila dhaghtin shadidin ala alqalbi, jambo ambalo litakalopelekewa kuwa na mgandamizo mkubwa katika moyo.
Naam. Naam. Naam.
Wa yumkinu an yuhawala hadha dhaghtu duna imtilai alqalb, lakini kuna wakati inawezekana vile vile yani ule mgandamizo ukabadilika, yani bila ya kujaa damu katika moyo wa huyu mwanadamu. Wanatijat lidhalika yajri dakhu kamiyatin aqalli min ad-dam, na hii ni kwa sababu ya kwamba moyo utakuwa ukisukuma kiwango kidogo cha damu, kwa sababu damu nyingi itakuwa inapotea katika sehemu ile ya atamur katika mazingira kama haya. Sawa? Kwa mazingira kama haya itatengeneza vitu vinavyoitwa sadma. Asadma patatengeneza mpasuko katika sehemu ambayo inaitwa al-abhira. Al-abhira au al-abhira maana yake ni sehemu yenye misuli au mishipa ambayo bila shaka inachukua damu na kuieneza katika viungo vya mwanadamu kutoka katika moyo wa huyu mwanadamu katika mazingira kama haya.
Mwanadamu.
Tunaposema al-abhira, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kimaarifa tunasema yuaddu sharayinu al-abhira adkhamu sharayin au shiriyani mawjudi fil jismi yasilu damu almuhammalu bil oksijaina min alqalbi ila sharayin alabhari alladhi yaqumu bitawzi'ihi ila anha'i aljismi min khilali sharayin asghar hajman tatafarra'u anhu.
Naam. Naam.
Kimaarifa tunasema ukizungumzia mshipa unaoitwa al-abhar ni katika mishipa ambao, yani ni mshipa mkubwa kabisa ambao mshipa huo maujudu fi jismi, unaopatikana katika mwili wa mwanadamu, lakini yaslu damu almuhammalu bil oksijaina, yani ule mshipa kazi yake unabeba au unachukua damu, unasafirisha damu ambayo damu hiyo ndani yake ina kiwango cha oxygen minal qalbi, kutoka katika moyo, ila sharaini al-abhira, kupeleka katika mirija mingine ya damu ambayo bila shaka mirija hiyo yakumu bitauziihi ila anhai aljismi, inayosimamia swala la kueneza hiyo damu kwenda katika Mwili mzima wa huyu mwanadamu, min khilali sharaini al-asghar hajman, kupitia katika mishipa midogo midogo sana kabisa ile tena, tatafarau anhu, ambayo pia imetengeneza tawi kupitia katika mshipa unaoitwa al-abhira, ambayo ndio inalisha katika mwili mzima wa mwanadamu katika mazingira kama haya.
Mwanadamu.
Sasa pakitokea kitu kinachoitwa infijar, yani kupasuka au kutoboka katika hii sehemu inaitwa al-abhira, hii inaweza kupelekea sasa ile damu, baada ya wakati moyo unatanuka na kusinyaa, badala ile damu kuenda katika utaratibu wake, inapita ile damu pale mahala palipotoboka na inakwenda katika ile tamur, kwa maana ile ngozi iliyozunguka nini moyo wa huyu mwanadamu. Hali hii sasa ikijaa ile moyo unapata mgandamizo, huyu mtu anapata kitu kinachoitwa dhiqu an-nafas, shida katika mfumo mzima wa upumuaji katika hali ya namna hiyo. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako katika mazingira kama haya.
Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan na wanaotufuatilia muda huu, nadhani swali linalomuuliza Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali umelipatia majibu yake, lakini bado kuna maswali mengine ambayo yanakwenda hapa, na tunaye Dr. yuko sambamba nasi kutujuza katika yale ambayo tunayomuuliza ili tujue na tubaini, je, sisi tunaopata shida ya mfumo wa upumuaji, je, chanzo ni kwenye moyo au ni kwenye mapafu? Hapa utabaini tofauti za namna ambavyo maradhi haya yameweza kuwa yakitupata katika hali namna moja ama nyingine. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona kwamba mwanadamu ili apate shida upumuaji ni moyo kuweza kuzungukwa na kimiminika ikiwemo mafuta au maji au damu ambayo inavuja.
Yalla. Au damu sahih.
Sababu ya kufanya maji, mafuta au damu kuvuja ni nini?
Sahih. Hili ni swali gumu sana. Kimaarifa tunasema zipo iddatu asbab, kwa maana kuna sababu nyingi sana, lakini miongoni mwa sababu kubwa zaidi ni vitu vinavyoitwa tamazuqu ummi dami al-abhar.
Naam. Naam.
Tamazuqu ummi dami al-abhar maana yake ni kupasuka katika sehemu zenye mishipa inaitwa al-abhar. Inapopasuka au kutoboka, inapelekea sa ile damu kuwa inatonea katika sehemu inaitwa atamur, sehemu ambayo bila shaka itapelekea damu jinsi itavyokuwa ikijaa, basi inatengeneza mgandamizo katika sehemu ya moyo wa huyu mwanadamu. Hii ni katika sababu kubwa ambayo ningependa nizungumze hiyo, na hapa patapatikana vitu vinavyoitwa intifakhu fi judrani al-abhar, kwa maana sasa kujaa katika zile kuta za ile mishipa inaitwa al-abhar, kutokana na ile ngozi ambayo tayari imejaa damu, sasa na huku kunajaa katika mazingira kama hayo, moyo unashindwa kufanya kazi zake kwa ufanisi wa hali ya aina yake. Hapa panatokea dhiqu nafas, kwa maana mfumo wa tabu sana katika njia za upumuaji katika mazingira kama haya.
Upumuaji. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli yako bora kabisa, umesikia kwamba je, sababu ambazo zinapelekea mwanadamu kuweza kupata na moyo kuzungukwa mafuta, maji au damu ni ile mirija kutoboka au kupasuka. Sasa bado nina swali lingine kwa niaba yangu pamoja nawe ambaye unatufuatilia muda huu, Sayyidina Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona kwamba haya matatizo umetangulia kuyazungumza yanaweza kupelekea mtu kupata shida ya upumuaji.
Yalla.
Je, ni viashiria gani ambavyo tunaweza tukawa navyo tukabaini kwamba chanzo cha mfumo wangu upumuaji kuwa mbaya kimeanzia kutokana na tatizo hili la moyo kuzungukwa na maji au mafuta au damu?
Sahih kabisa. Likulli shay'in alama. Wataalamu wanasema kila kitu kitao kijua vizuri lazima uzisome zile alama zake. Ukishazijua zile alama zake, laqad arifta shay'an haqiqatan, umekijua kitu vizuri.
Naam.
Sasa katika hali ya namna hiyo kimaarifa, kuna vitu vinavyoitwa al-a'rad, kwa maana viashiria vitakavyokuashiria kwamba hapo ulipo inawezekana una kitu kinachoitwa indihasul qalb, yani moyo tayari umezungukwa na sawail katika mazingira kama haya.
Naam.
Moja, qad yashuru almarda yani wagonjwa ambao wanasumbuliwa na mashakili haya ya indihasul qalbi, moja katika viashiria vyake ni vitu vinavyoitwa adduha.
Aduha ni mtu kupata kizunguzungu mara kwa mara, kizunguzungu sana. Hii inawezekana ikawa ni ishara au dalili inayokuambia kwamba huenda unalo tatizo la indihasul qalbi, moyo uliozungukwa na sawail katika mazingira kama haya. Hii ni jambo la kwanza kabisa. Lakini jambo la pili au kiashiria cha pili ni dhiqu fi nafas, ni mtu kuwa na upumuaji wa shida sana. Hii inawezekana ikakupa ishara ya kwamba hapo ulipo moyo wako tayari umezungukwa na sawail, ndio maana unatengeneza kitu kinachoitwa dhiqu fi nafas, kwa maana tatizo katika sala zima la upumuaji katika mazingira kama haya. Lakini waqad yufqiduna alwa'ya, na inawezekana watu wenye shida ya matatizo ya indihasul qalb, kwamba moyo umezungukwa na kimiminika, kwa maana umezungukwa na sawail, inawezekana wakati fulani wakawa na tabia ya kuzimia zimia. Unajua al-akh Sheikh Hussein, hapa pana maarifa kidogo ambayo nataka niyaseme kwa uchache sana.
Naam.
Unajua huyu mwanadamu anapo, yani zile al-abhira, yani al-abhar inapopasuka na damu ikawa inatonea katika sehemu inaitwa at-tamur.
Ndio. Naam.
Maana yake ni nini? Hapa huyu mwanadamu atakuwa anahisi katika sehemu ya kifua chake kama vile kuna sehemu imechanika au imepasuka, atakuwa anahisi katika mazingira kama haya. Wakati anahisi hivyo, atasikia maumivu makali sana katika kifua, maumivu ambayo yanaweza kuwapelekea baadhi ya watu kuwa na tatizo la kuzimia kutokana na ukali wa yale maumivu wanayoyapata, kwa sababu moyo umetoboka, umepasuka katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana katika hali za namna hii. Ndio maana tunasema miongoni mwa viashiria, inawezekana hawa watu wenye mashakili ya indihasul qalbi wakawa na tatizo la kuzimia zimia mara kwa mara, na hii ni kutokana na ukali wa maumivu ambayo wanayoyapata. Lakini kadhalika waqad yankhafidu dhaghtu dami ladaihim, lakini pia hata mfumo wa utembeaji wa damu katika miili yao inawezekana ukashuka sana, kwa sababu damu, moyo sasa unakuwa hausukumi damu kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu damu nyingi itakuwa inapotea kupitia katika tundu lile na kwenda katika tamur katika mazingira kama haya. Kwa hiyo haisukumi damu vizuri katika hali za namna hiyo. Lakini watatasarau nabadhatu lqalb, lakini kadhalika vile vile mapigo ya moyo yatakuwa yanakwenda kwa kasi sana. Wakati moyo unajitahidi labda uendane sambamba kutokana na hali, mapigo yatakuwa yako juu sana. Hivi ni miongoni mwa viashiria ambavyo bila shaka viashiria hivyo vinaweza kukuambia ya kwamba hapo ulipo una tatizo la indihaswe alqalbi katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika kad yakunu aljildu baridan, kuna wakati mtu ngozi yake inaweza ikawa ya baridi kwa sababu ya indihasul qalbi, ngozi ikawa inakuwa baridi katika mazingira kama hayo, au mutamaziqan, au ikawa ngozi inayopasuka pasuka katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika mutabaian, lakini wakati mwingine inawezekana ngozi inapoteza uhalisia, sawa, katika hali za namna hiyo. Waqad tabdu al-awridatu fil unuqi, na wakati mwingine mtu anaweza kutokwa na mishipa shingoni hapa ikatoka imedhihiri sana, tena muntafika, hali ya kuwa imevimba au mamduda, au ikawa imevutika katika mazingira kama haya. Hii inaweza ikajitokeza kwa mtu ambaye ana tatizo la indihasul qalbi, moyo uliozungukwa na sala zima la asawail katika mazingira kama haya. Hivi ni miongoni tu mwa viashiria ambavyo tumevitaja kwa haraka haraka, ambapo naamini kila mmoja ambaye bila shaka anafuatilia darsa yetu hivi sasa atakuwa anajitathmini na kujichunguza yeye au familia yake, ili kuona nini tunafanya biidhnillah aweze kunusurika na mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, kipindi chetu bora kabisa, umezisikia miongoni tu mwa dalili chache ambazo zinaonesha kwamba tayari moyo wako umekwisha athiriwa na kimiminika, na kimiminika ambacho kinapelekea shida na maradhi mbalimbali na viashiria mbalimbali, ikiwemo mtu kuzimia, lakini pia mtu kupata maumivu makali sana ya kifua, mfumo wa upumuaji kuwa ni mbovu. Haya ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinakwambia kwamba tayari moyo wako umezungukwa na maji. Bila kusahau kuna wale ambao wanapata kizunguzungu cha mara kwa mara. Hawa watu ni watu ambao pia wanabidi wajitathmini hapo walipo. Sasa bado tunaendelea kujua, tupo na Sayyidina Daktari Sheikh Yusuf Al-Ghazali, bado tuna mambo tunataka tukajue. Je, sasa baada ya kuona viashiria hivi, Kama daktari, watushauri nini na nini tufanye ili tuweze kunusurika na tatizo hili la moyo kuzungukwa na kimiminika?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa kuna taaluma ambayo kidogo nilitaka niseme.
Naam. Naam.
Ni kwamba baada ya kuwa tayari wewe umejua imma kwa kufanyiwa vipimo katika duru za kidaktari na duru za kimaarifa, ikabainika moyo wako tayari una indihas, nini utakachofanya? Al-atiba, kwa maana madaktari katika njia zao, namna ambavyo wanavyofanya, zipo njia kadhaa ambazo zinazotumika kuwatibia watu wa mashakili kama haya. Mmoja, kuna vitu ambavyo vinavyoitwa al-ibratu libazli dami wasaili min hauli alqalb, yani kuna ile njia ya kutumia yani sindano. Sindano ile inanyonywa ile damu au yale maji yaliyozidi katika moyo wa huyu mwanadamu, na hii ni katika taaluma na taratibu za kidaktari. Asikurupuke mtu ambaye hana taaluma akakurupukia hiyo. Lazima uwafate wale wenye taaluma zao ndio wakufanyie mambo haya ala dhauin sahih, katika mwangaza fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madaktari katika tiba hii, moja wanayoifanya ni kwa kutumia sindano ili kunyonya ile damu iliyozunguka katika sehemu ya moyo au sawail iliyozunguka katika sehemu ya moyo wa huyu mwanadamu. Hii ni njia ambayo inayotumika, sisi kitaalam tunaita bazlu at-tamur katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika wayukhaffifu hadha al-ijra min ad-dhaght ala al-qalb, lakini hii ni njia ambayo mara kadhaa inayotumika kwa ajili ya kupunguza tu ule mgandamizo katika moyo, sio kwa ajili ya kumaliza tatizo kabisa. Hii ni njia mara kadhaa inayotumika kwa ajili ya kupunguza mgandamizo katika moyo katika hali ya aina moja au nyingine. Na tunasema fi baadhi al-ahyan, na katika baadhi ya nyakati, la yanjahu hadha al-ijra, njia hii huwa haifaulu sana katika mazingira kama, yani njia hii mara nyingi sana huwa haina ufaulu mkubwa katika mazingira kama haya, haina matokeo mazuri sana katika mazingira kama haya.
Haina matokeo mazuri.
Lakini kadhalika ipo njia ya pili ambayo madaktari wanaitumia ni shaqu sadri, yani kwa maana kupasua kifua.
Naam.
Alafu baada ya kupasua kifua wanapasua kitu kinachoitwa atamur, ile ngozi iliyozunguka moyo ndio wanaipasua ile. Baada ya kuipasua ile, wanatoa yale mabaki ya damu ambayo tayari yametonea katika ile atamur.
Naam.
Kisha baada ya kuondosha yale mabaki ya damu wanafanya aljarahia, kwa maana wanafanya operation katika ile sehemu ambayo kwa sasa ina tobo au ina tundu katika moyo wa huyu mwanadamu katika mazingira kama haya.
Wanadamu.
Hii ni njia ambayo kidogo ufaulu wake ni mzuri zaidi ukilinganisha na ile njia ya kwanza katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haya yanahitaji maarifa ya kutosha, ambao sisi katika maarifa yetu tunaita bid'u sadri, yani njia hiyo inaitwa bid'u sadri, maana yake kupasua kifua, alafu kadhalika kupasua ile tamur, kuondosha yale mabaki, ili kadhalika huyu mwanadamu moyo wake uweze kurelax vizuri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwetu sisi tunafanyaje? Hilo ndo swali la msingi. Hizi ni njia za kidaktari ambao tunawashauri sana watu wajitahidi sana kwenda kwa madaktari walio specialist katika majambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwetu sisi tunayo aina ya dawa hii. Hii dawa ni mjumuiko wa mimea isiyopungua 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimea ambayo ni mujarabu sana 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuyafanya majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarab, inafanya kazi ya kuondosha athari na kumaliza mashakili haya yanayoenda sambamba na swala zima la dhiqun nafas, kwa maana tatizo la upumuaji. Sasa hii dawa, mjumuiko huu wa mimea 9 una nini na nini ambacho kina nafasi bora ya kuhakikisha kinaleta msaada mkubwa Wa kumnusuru mtu mwenye tatizo la indihasul qalbi. Tutachambua kwa ufasaha kabisa katika darasa zetu zijazo kuhusiana na dawa hii, ili uone namna gani unakwenda kunusurika katika mashaka ya njia zima ya upumuaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarabu sana, jitahidi uipate wewe ambaye unasumbuka na sala zima la upumuaji, kheri inakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, mimi nikumbushe tu Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ameeleza kwamba dawa hii ni mujarab sana kabisa kunako kutengeneza na kuboresha mfumo mzima wa upumuaji, lakini bila kusahau hii pia inaondoa lile tatizo la damu kutoka kwenda nje ya utaratibu. Maana yake vile kimiminika ambacho kinauzunguka moyo, pia hii inafanya kazi kwa ufasaha wa hali ya juu. Kwa hivyo wale ambao watu wana mashaka ya kupata kizunguzungu cha mara kwa mara, basi hii itakufaa. Bila kusahau katika vile viashiria ambavyo unaviona vinakuhusu wewe, vinahusiana na masala haya, bila shaka hii itakufaa sana. Na kipindi kijacho tutachambua pia, je, kwa nini amesema hii dawa ina sababu nyingi za kuweza kukusaidia na kurejesha katika afya iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nafasi yako kuitumia ili nawe ukaone ni namna gani unaweza kuimarisha afya yako, na haswa katika mfumo mzima wa upumuaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Popote ulipo duniani unaweza ukaipata hii ikiwa tu utawasiliana nasi moja kwa moja, basi utapewa taratibu na hapo hapo ulipo dawa hii utaipata, na tunaamini biidhnillah kheri nyingi zitakuja kupatikana, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaoimarisha afya zao na mfumo wa upumuaji utakaa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikuage tu kukwambia kwamba hapa tulipoishia ndiyo mwanzo, tunaendelea na hatua darsa moja baada nyingine. Yani hapa tunakwambia tu endelea kuwa nasi katika kipindi hiki kibora cha Ijue Afya Yako, ili ujue mengi katika kadhalika na uone namna gani unaweza kujinusuru kunako mashaka na maradhi mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi, usahau kumwambia mwenzio kwamba subscribe, like na ashare video hizi ili wapate faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.